Afisa msimamizi wa IEBC eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, Geoffrey Gitobu alifariki kutokana na kuganda kwa damu kwenye mapafu. Hii ni kulingana na ripoti ya wapasuaji watatu wa maiti walioshiriki katika zoezi la upasuaji wa mwili wake. Kulingana nao, Gitobu aliyefariki baada ya kupoteza fahamu akiwa mjini Nanyuki siku ya Jumatatu alikosa hewa ya kutosha na kwamba alikuwa na upungufu wa damu. Mkuu wa upelelezi kaunti ya Laikipia Onesmus Towett amesema kuwa uchunguzi zaidi utaendelea kuhusiana na kifo chake huku sampuli zikichukuliwa kufanyiwa uchunguzi katika maabara ya serikali.
Kiini cha kifo ni kwamba damu ilikuwa imeganda na ikaenda kwa mshipa wa damu ambao unaitwa pulmonary artery na ikaziba. Kwa hivyo damu haiwezi pitia kutoka kwa upande wa kulia wa roho kwenda kwa mapafu, imezibwa, na hapo ndio ilisababisha kifo.
That there is no foul play. However, investigation continues. We have taken samples. We shall be examining those samples to rule out any other foul play. And thereafter, we'll conclude our investigation.